Mtoro TV.
Semeni ya salamu ya Allah, ya salamu ya Allah, ya salamu ya Allah. Salimna min albala, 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 salimna min albala. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza. Semeni mashaallah.
Masha Allah.
Wallahi Allah anasikia vilio. Dhulma za kichawi, dhulma za kishirikina zinatutesa. Kuna majini wamechukua nafasi katika miji yetu, wachawi wa kishirikina wamechukua nafasi katika maisha yetu, na wengi wakina mama wasumbuliwa na mashaitani kwa sababu ya madhaifu ambayo Allah kawapa. Sasa elewa kuwa mashaitani wapo, tena mashaitani wa kijini, mashaitani wa binadamu wapo ambao hawa kazi yao ni kukupa maradhi wewe. Si kana kwamba kila mwenye shetani katupiwa, la sivyo. Kuna watu ambao wamedhulumiwa na mashetani, wakapenda wakaweza kuingia katika mili yao, na baada ya kuingia katika mili yao wakawasababishia mazito. Elewa, shetani baada ya kuingia katika mwili wako atakusababishia hali mbalimbali, mapigo ya moyo, presha, maradhi yasiyoeleweka. Kwa sababu maradhi haya yapo maradhi ambayo watu wa balagha wakasema kuna maradhi ya kawaida na maradhi ambayo si ya kawaida. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Unaposikia maradhi ya kawaida ni maradhi ambayo ya maradhi, ukienda hospitalini pale utapewa dawa na utakula hizo dawa, utatibiwa malaria, utatibiwa maradhi ya kansa, maradhi ya typhoid, maradhi ya pressure, maradhi ya pumu na maradhi mengine. Yaani maradhi ambayo baada ya kufika hospitalini utapimwa na utapewa dawa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utazitumia na utapona. Semeni alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Lakini elewa, unaposikia maradhi ambayo sio maradhi ya kawaida, haya tunasema kuwa ni maradhi ya shetani, ni maradhi ambayo yasababishwa na ushirikina na mashetani pamoja na majini. Haya ni maradhi, na maradhi haya yapo maradhi ya aina mbili mbili. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya ni maradhi ambayo kuna watu wamekwenda kupima mahospitalini wakaambiwa na uvimbe. Uvimbe, madaktari wanakuambia huu uvimbe sio wa kawaida, ni uvimbe wa kichawi, ushalishwa vyakula vya kichawi. Na leo hapa nitakwenda sasa kwenda kutapisha vyakula vya kichawi. Semeni inshallah. Wapo watu hapo washapigwa uchawi wa kutoonekana. Uchawi upo wa aina nyingi, uchawi wa sihiru dakhil na sihiru kharij, uchawi wa ndani ya mwili. Unaposikia uchawi wa ndani ni uchawi ambao huu uchawi unazunguka katika mwili wako, katika tumbo lako. Unawezekana uchawi huu wakupelekea mpaka ukafunga kizazi chako, ukafunga ada zako. Kuna watu wana mimba za kichawi. Hakuna watu wabaya kama wachawi, ndugu yangu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasemeza wachawi ndani ya Qur'ani, wal mushrikina fi nari jahannam, hawa washirikina Allah atawatia katika vina virefu vya jahannam. Allah tunusuru washirikina. Washirikina ni watu wabaya. Kuna watu hapa wanaumwa, wachawi baga wao, maskini ya Mungu, wachawi hawakuridhika na wao, wakaenda moja kwa moja wakaenda kuwaroga na familia zao. Wakasema mtoto huyu akikua atakusaidia. Wachawi wakamchukua wakamtia katika chama cha kichawi. Mtoto huyo mjukuu Wachawi wakawa na kazi za kichawi. Wachawi leo wanawaroga watoto wadogo. Unakuta mtu maskini ya Mungu ashafiwa na wazazi, Allah kamjalia kijipress cha kazi, bado wanga wanamfuatilia mpaka kazini kwake. Leo wangapi wamefanya biashara zitoki? Yapo hayapo. Mashetani wa kijini wanakaa katika kila kitega uchumi utakachofanya, mashetani wanakuja na kalia mbele. Huruma, unapokuwa mchawi, huruma unakuwa una. Katika vile viapo vya kichawi, mchawi baada ya kuingia katika chama ile siku ya tatu, baada ya kutimiza siku ya tatu, wachawi wenzake wanamuita katika majalisul mushirikina. Unaposikia majalisul mushirikina, hiki ni kikao ambacho wanaokaa hapa ni wachawi ambao washakuwa konkodi, wachawi ambao washakuwa sugu, wachawi ambao hawana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile siku ya tatu wataanza kukupa viapo vya kichawi. Unaposikia viapo vya kichawi, maana yake ni mkataba wa kichawi. Mfano, unaenda katika nyumba, baada ya kuingia katika nyumba unaambiwa katika nyumba hiyo usipige mziki, katika nyumba hiyo usiuze pombe, katika nyumba hiyo usifanye uganga, katika nyumba hiyo usifanye kadha wa kadha wa kadha. Sema la ilaha illallah. Baada ya kukuweka katika kikao chao, watakwambia tunakupa viapo. Wewe tizama, ushaye kujiuliza kwa nini mchawi ana uwezo wa kumuua mtoto wake mwenyewe, tena licha ya kumuua anampoteza kimazingira ya kutatanisha. Watu wanajua kafa, kumbe hajafa, akamchukua. Sababu katika sharti la kwanza la kichawi inabidi mtafute mtoto wako wa kumzaa. Baada ya kumtafuta mtoto wako wa kumzaa, itabidi umpoteze kimazingira ombo, wani upige kini macho watu wasielewe. Baada ya kumchukua utampeleka saa 8 usiku, utamwambia mchawi mkubwa tayari nishamleta mtoto. Utaambiwa mtie katika kinu. Baada ya kumtia katika kinu, utapewa ule mchi, ule mtwangio, utaambiwa twanga twanga mtoto, utamtwanga twanga, atakuwa analia. Baada ya hapo jiulize, kwani mchawi anaweza kuyafanya haya? Mimi mpaka wao wachawi wanakuja kunijaribu. Wachawi mimi wananikalia vikao, tunataka Sheikh Firdaus tumpoteze, tunataka Sheikh Firdaus afe. Nasema hapa hafi mtu, semeni inshallah. Majuzi kati hapa nilikwenda sehemu moja Kilongoni, nikampata mchawi mmoja, nilimshika mchawi mmoja. Kuna mama yangu mmoja nadhani atakuwepo hapa, mama wa Kilongoni yule tulikuwa tunafanya wapi, kaja mzee Mpembe, yule mama ambaye tulikuwa tunaenda kwake, tulimuita mama yule ambaye tulimuonesha mchawi, upo nyosha mkono, huyo alikuwepo, utampata umwambie jitu lishazeka, jibibi lishazeka, lakini bado linaloga. Nilipomweka katika 18 zangu nikamwambia nataka uniambie ukweli. Anasema Sheikh Firdausi, masheke wengi wamekosa kunigundua. Huu ni mwaka wa takriban 50 na kwenda, sikuwahi kugundulika kuwa mimi ni mchawi. Wallahi mama anasema ukweli. Anasema Sheikh Sharifu Firdausi, mimi nina watoto wangu 7 wote nimekula. Wachawi watu wabaya. Ana hofu ya Allah, anasema sheke, hapa inatosha na umri wangu nakwenda. Sheke, naomba uniambie niweze kutoka katika chama cha kichawi. Watu wanaweza kujua kuwa haya mambo yanatengenezwa ili watu watishwe. Sasa wachawi jiulize, kwa nini mchawi ana uwezo wa kumla mtoto wake wa kumzaa bila hofu ya laana? Katika masharti ya kichawi, baada ya kumchukua ile maiti ya mtoto wako ukaitwanga, unapewa, unaambiwa kula. Baada ya kula utaambiwa bado wewe utakuwa na huruma. Tukikwambia kafara ya mama yako huwezi kutoa, kafara ya mume wako huwezi kutoa, utaambiwa mimi naweza bwana. Inna lillahi. Ukisema mimi naweza, utapewa juzu amma. Baada ya kupewa juzu amma, bali Alhaji Sheikh Saimu Ngwao, elewa viapo vya kichawi hivi. Sema la ilaha illa Allah. Mimi siri za wachawi kila siku nasema niko nazo hapa. Yaani wachawi wale wanajua kuwa Sheikh Firdaus anatujua. Na hakuna mtu yoyote mpaka wachawi wanakuja hapa. Majini nyote najua mnanitizama, kuna majini hapa. Hamna jini aliyoingia hapa alafu habari zake nikawa sina.
Mpaka wao wanakiri. Naomba tulie. Tulia. Zile siri za majini. Majini wote ambao wanakuja hapa, wanakuja katika vichwa vya watu. Wakifika kwangu hapa kwa Sheikh Firdausi, wanajua hapa tumefika mahala ambapo hatuwezi kujificha. Kama hapa katikati kuna mama mmoja ana shetani. Ushetani katumwa kwa ajili ya kumharibia kile atakachokuwa anafanya. Na huyu mama amebakiza takriban wiki 3, inabidi atoe kafara ya mtoto wake. La ilaha illallah. Hapa katikati kuna mama yangu, dada yangu mmoja, yeye wachawi washakubaliana kumfanya msukule. Uko hapa katikati, sio wewe, wewe njoo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ifriti min aljinn. Ya shayatin njoo. Ya shayatin njoo. Njoo wewe shaitani ambaye upo katika kichwa cha huyu, sio wewe, wewe. Unamtizama shaitani, njoo. Ewe shaitani ambaye uko hapo, njoo. Sio wewe, uko mwenzako. Yupo, wewe ni jini wa kichawi na kujua, namtaka yule. Njoo. Ukiwa mkaidi nitakufuata. Useme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sasa basi, wachawi namna walivyokuwa baya, wanakula viapo, viapo ambavyo baada ya kuviapa wana uwezo wa kufanya lolote katika maisha yao. Mchawi ataambiwa chukua juzu amma ukaitie chooni. Uwe Muislamu sio Muislamu, uwe mpagani una dini, utaikandamiza ile juzu amma katika choo. Katika chemba ya choo utakuwa unaweka hivi na mguu wako. Baada ya hapo anasema hapana, sikiliza vizuri mama yangu wewe. Semeni inshallah. Vyote ni viapo vya kichawi. Yote ni mikataba ya kichawi. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Na kila siku wanasema wachawi, unaposema siri zako, siri zao huwa wanakufuata. Mimi nafuatwa. Nilikwambia mwaka 2016 na 7 nilikuwa katika ardhi ya Uganda. Nilipokuwa Uganda pale kufanya dua na ndiko nimesoma masomo yangu. Wallahi nilipokuwa pale katika ardhi ya Uganda nilitupiwa kitu nikataka kukatwa mguu wangu. Inna lillahi, mguu wangu wa kulia ulitaka kukatwa. Wachawi hawa, hakuna shekhe yoyote atakayetoa siri za kichawi akaendelea kubaki. Mfano, nataka nikumpe mfano. Sehemu unayouzia biashara, ukimkuta mtu anakunya pale, utamwacha? Utamwacha? Sasa na mimi ndio maana nyingine nasema na nyie mniombee dua, na nyie mwe mnatiliania. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Yani hapa mimi nasema siri zao. Na kama kuna mchawi hapa aseme Sheikh Firdausi, mwongo umekosea. Jini mmoja anasema mimi ni mnafiki, mnafiki ukweli. Sema la ilaha illa Allah. Sasa basi, kiapo miongoni mwa kiapo watakwambia wewe bado kuyatia maneno ya Allah chooni, wewe utaogopa. Tukikwambia kalete damu ya mama yako, utaogopa mama yako miezi 6 tumboni. Atasema siogopi. Ipo siku hapa tutaleta maiti ya tumbo moja. Sema la ilaha illallah. Ipo siku tutaleta maiti ya ndugu yako moja, baba mmoja, mama mmoja. Hiyo maiti utakataa kula. Wanasema chizi akiwa atoki katika familia yako utacheka. Waswahili si ndio wanasema Sheikh Hafiz eh? Chizi wanasemaje? Chizi akiwa si atoki katika familia yako utamcheka, lakini kama anatoka katika familia yako huwezi. Subhanallah. Sasa basi utaambia hapana. Yule mkubwa wa chawi atakwambia zunguka katika nyuma ya nyumba yetu ya kichawi. Kuna vijumba fulani vinajengwa na wachawi. Kile kijumba utaambiwa utakuta kifuu cha nazi, mnakijua kile kifuu cha nazi, utakuta kitu tumekuwekea. Unakwenda mle unamkuta jongoo, utawaambia nimemkuta jongoo, watakwambia sasa tunataka ule mbele yetu jongoo huyo.
Uona unakinyaa kwa sababu sio mchawi. Mchawi anakula jongoo. Kitendo cha kula jongoo nilisema Alhamisi, leo namalizia. Kitendo cha mchawi kula jongoo maana yake ana uwezo wa kufanya lolote ambalo liko mbele yake. We mchawi, miongoni mwa viapo vyao inabidi uchukue mwibo wa nungunungu, uchukue damu ya hedhi ya mwanamke, uandike jina la Allah katika chini ya nyayo. Umtafute mtoto ambaye ana ulemavu, awe albino, yani limradi awe na ulemavu mchanga, utafute ule mwiba wa nungunungu umchome nao katika macho yake mpaka afe. Utayachukua yale macho, viapo vya wachawi hivi. Baada ya kuyachukua yale macho kwa mchawi mkubwa, ataambia ili jicho kaliweke katika kibuyu cheusi. Baada ya kuweka katika kibuyu cheusi, atakwambia kazike katika kaburi la zamani. Baada ya kuzika katika kaburi la zamani, utazika takriban mwezi mmoja, utakwenda kuangalia, utakuta mafunzo yanatoka. Atakwambia kunywa na hiyo. Inna lillahi, inna lillahi. Sasa haya matatizo yapo ya kichawi. Leo sio muda wangu wala sio mada yangu kuileta kwenu, bali kunasema watu washtuke. Wachawi, mashetani hawa, nini tufanye? Tudumu na ibada, tudumu na udhu, tudumu na swala, tudumu na kumtaja Allah, la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Ukiwa unasema maneno haya, shetani anakuwa mbali na wewe. Salatu ala nabi, shetani anakuwa mbali na wewe. Na watu wengi wanashindwa kuelewa. Naomba hili leo nilifahamishe, semeni inshallah. Watu wanajua kuwa na mashetani ni kupandisha kuchagawa. Ya toba, Firdausi niwezi mimi yeye. Wewe nitakuwa. Mimi ananiua la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kuwa na mashetani si lazima uwe unapandisha. Tumeelewana? Na wewe usiopandisha ni mbaya sana kuliko huyu. Hiyo si ulikuwa una, mimi nakupa. Sema la ilaha illa Allah. Na wengi wana uchawi ambao unazunguka katika mili yao. Watu wanaumwa. Sikia point hiyo, sema la ilaha illallah. Watu wengi wanaumwa. Uongo kweli? Lakini tiba ya Rabbul Alamin, leo wafanyaji tiba wako wapi? Leo wafanya tiba wako wapi? Leo wafanya tiba wako wapi? Subhanallah. Leo kila mmoja amekuwa mtabibu, kila mmoja anatoa majini. Tena wengine Sheikh Saimu unakuta kaandika kumtoa jini 20,000, kumtoa jini mahaba 100,000. Jana Sheikh Saimu, Sheikh Hafiz, jana wakati niko maktaba pale, kaja mama yangu mmoja anatoka huko, kaona huko katika vyombo vya habari, kapata namba, ila akakosea aliyomwelekeza. Alipokuja kashuka pale geti la pili kule, akavuka barabara, bana aulizia kwa Sheikh Sharifu, bana Sheikh Sharifu yuko huko. Mama anaambiwa alipopelekwa huko amemkuta mibiji baba mikubwa, umefika ndio hapa hapa, wala hujakosea. Nimeambiwa mwenyewe bado ni mdogo, ni mdogo mdogo tu, mbona nyie atakuwa mwanangu huyu. Riski hiyo isiondoke, useme la ilaha illallah. Basi kaenda kuitwa mtoto wake, ndio mimi hapa. Basi unaambiwa mama yangu huyo, anaambia mpaka huruma, shekhe, nimepelekwa katika chumba hicho, mitambaa mekundu, mala mitunguli, mala minini. Mama yangu upo hapa, wewe mama ulikuja jana uko wapi? Huyu hapa. Sema la ilaha illallah. Makubwa, kuna makubwa. Watu wako nje za nchi huko wanaotumia watu mapesa, bana nifanyie dua. Akija kula pyu. Dada yangu mmoja yuko katika ardhi ya Maskati pale, juzi ananipigia simu anasema, shekhe, huko Dar es Salaam kuna shekhe mmoja simtaji jina na mthiri, anaambia nimemtumia pesa nyingi sana, ameniambia kufanya dua, kani broke. Mtu hajawahi kushika milioni alafu unamtumia milioni, unategemea nini Sheikh Saib?
Sema la ilaha illallah. Alafu wengine wakazifanya tiba ndio kitega uchumi chao. Unapopatwa na mtihani, mama yangu, baba yangu, unapopatwa na mambo yaendi, maradhi yapo, uchawi upo, sawa, tuliza akili yako, tuliza akili na uswali, mwambie Allah, nani atakayenifanyia tiba? Allah, mimi naumwa, atanitibia nani ya Rabbal Alamin? Allah atakuonesha mtu. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Ndugu yangu, uchawi upo. Na leo tuna dua ambayo tunakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni inshallah. Tuliagiza majani ya mbazi pamoja na mzizi wa mbazi. Sijasema uvishike, nimesema sema la ilaha illa Allah. Na namna ya kuweza kujua kuwa mbazi una siri kubwa. Ipo siku hapa nitakuja kutoa mada ya mbazi. Sema la ilaha illallah. Ndio maana kila nyumba ya mchawi, nakupa mama yangu, sikilia, sikiliza baba zangu. Kila nyumba ya mchawi lazima awe na maiti. Iyo maiti anakuwa na mzizi wa mbazi ule ulionyoka kwenda chini, ameichoma ile maiti katika tumbo, inabidi awe nayo nyumbani kwake. Wachawi wazuri wabaya? Nasikia sauti za watoto. Wachawi wazuri wabaya? Mama yangu mmoja anawachukia wachawi Shempemba, anaambia wabaya, wabaya, wabaya sana sana sana. Yaani kaongeza mwenyewe, sema la ilaha illa Allah. Tizama, huwa napenda kusema, unakuta mama yangu huli kwa mtu, humsemi mtu, umekula ujala ni siri yako, usione tabasamu ambazo tuna face katika nyuso zetu tuko nazo, ukafikiri hata katika mioyo zetu tuko nazo. Watu wala makubwa, watu wala makubwa. Kuna mama mmoja pale Kirongoni pale kanafanya madhara, mama huyu na huyu unaopataga sana, anaambia mama alivyokuwa vizuri, kavaa vizuri, maskini kijola chake cha Kisomali. Naambia sheke, nina makubwa. Sheke, nyumbani kwangu nina machatu wanne. Hawa machatu niliachiwa na marehemu bibi yangu niwanyonyeshe. Sheikh Firdausi, kila siku nawanyonyesha machatu hawa. Na nikikosa kuwanyonyesha siku hiyo napigwa stroke kwa mwili mzima. Inna lillahi, inna lillahi. Sasa basi, mbazi una siri kubwa. Miongoni mwa siri za mbazi, unapochukua mzizi wa mbazi ukasomea ayatu tamkin, unaposikia ayatu tamkini maana yake ni aya za kubatilisha uchawi, ukawa unakunywa mbazi, mzizi wa mbazi una uwezo wa kutoa sihiri iliyokuwa ndani ya mwili. Na leo si mmekuja nayo hapa, tutasomea dua na tutasema maneno, alafu uende huo mbazi huo unakunywa kwako ndani ya siku 7, alafu uone maajabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kufanya. Semeni inshallah. Lakini unapoweza kupata mizizi 7 ya mbazi, mizizi 7 ya ukachukua mizizi 7 ya mbazi ukatia katika chupa ambayo haina kitu, ukaweka na pakiti moja ya chumvi ya mawe, ukatikisa tikisa ndani ya mara 7. Baada ya kutikisa mara 7, mwambie Mwenyezi Mungu, nioneshe wachawi live live katika chupa yangu. Utamwona mchawi hivi. Wewe kajaribu fanye. Au kumuona jini, kumuona. Ukitaka kumuona jini, chukua majani ya mbazi 7, tafuna tafuna. Baada ya kutafuna tafuna yale majani yafunge katika kitambaa cheusi. Baada ya kufunga katika kitambaa cheusi, funga chumba chako kiwe na giza. Baada ya kuwa na giza, tupa hilo tambala, alafu sema nataka nione jini live live, nimuone kwa macho yangu. Nani atakwenda kufanya hii? Soboto. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Sasa basi, hayo majani ambayo tuliokuwa nayo muda huu tunataka tuingie moja kwa moja katika dua, kwa sababu leo tuna ugeni mzito hapa. Sema la ilaha illa Allah. Wallahi, katika siku ambazo nina faraja na nina muudi wa kufanya dua ni miongoni mwa siku ya leo. Semeni mashaallah. Kwanza kabisa, ugeni ambao mnanifarajisha sana, shekhe wetu Shekhe Hafiz Ngozi, mzee wa Malibino. Na wakati anakuja Alipofika pale maktaba ananiambia Sheikh Ferdausi, wakati ninashuka pale nimewaona wakina mama wanaulizana, aliyoimba ulikaa tumboni kwa mama ndiyo yeye? Ah, sio, ashakufaga yule. Wangapi wanatamani kumuona live? Onyeshe mkono juu. Wengine hamtaki. Nataka nione mikono juu. Mchawi atanyoshaje? Atushusheni.
Hii ni Mtoro TV.